Mzee Kikala.
Eh? Unasemaje Kobisi?
Baba, mimi nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Nakusikiliza.
Baba, hii maana yake nini?
Ukimaanisha ipi maana ya ipi?
Yaani wewe kwenda kuniolea bila idhini yangu yani.
Sihitaji idhini kukufanya wewe uwe mkamilifu.
Baba. Sasa hapo umekamilisha nini sasa? Eh? Umekamilisha nini baba? Umekwenda kuniolea mwanamke tinginya. Eh? Mimi mwenyewe kama unavyoniona hapa tena tinginya. Ah, baba. Yaani mimi ningedhani kwamba ungenipa japo hata kidogo kufanya chaguo langu.
Kobisi, ulikuwa na miaka yote hiyo ya kufanya uchaguzi. Mbona hukufanya hivyo? Eh? Sikutaka fedhea hiyo tena.
Yaani baba, yani basi hata ungenitumia picha mjue nini nakitaka. Ningepata japo hata kipota bweni hivi yani, unajua nini? Kitu fulani hivi yani baba. Si unajua baba yani. Ah.
Haukuwa na nafasi ya kufanya uchaguzi tena. Usinikere. Usinikere Kobisi. Kuanzia sasa wewe ni mume wa mtu, na ninataka uipambanie, uipiganie hiyo heshima kwa kujishughulisha pia ili kuilea familia, la sivyo huna muda wa milele hapa kwangu.
Baba. Asa baba, mimi naanzaje yani? Eh? Naanzia wapi baba yani mimi?
Ulipoishia unapakumbuka kweli? Eh? Kobisi, usitake nikukumbushe wapi ulipoishia. Wewe ndiye uliyotufanya tuishi kama wakimbizi kwenye mji huu.
Lakini sasa baba,
Najikaza kuleta mjadala wa nyumba yangu kwangu. Tafadhali, tafadhali Kobisi, usibonyeze kitufe.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Mama kaniambia nifuate ule mzigo wa mboga.
Sawa, utakuja kuchukua hizo pesa wakati utakapokuja kula jioni.
Sawa mzee.
Hebu usiondoke. Hivi mnafahamiana?
Hapana mzee.
Huyu ni kaka yako anaitwa Kobisi.
Kaka kwema?
Wewe mwenzetu vipi hudi sasa hivi?
Hapana, nitakula baadaye.
Sasa mbona umesimama kama ziginali tukutie mwima eh?
Acha dhihaka. Yaani unaona hii ni sawa?
Shikamoo baba.
Itikiaga shikamoo huku na mkiwa. Eh.
Usipuuzie haya binti Msumi. Hawa ni watoto wangu. Hii hapa ni familia yetu. Ya nini matabaka haya? Hey, ya nini?
Baba ndio wanatafuta hayo. Umeenda kutafuta jini mambo umeleka ndani ndio nakuzuru mwenye sasa utakunyonya damu. Yaani mimi namshangaa mama, hii nyumba sio ya kwake. Si ndiko lake alijua kana tunyanyasa. Eh? Hatutasema tabaka hapa. Hatuta sisi kutubagua. Hey.
Siwa, nyamaza.
Anyamaze nini baba? Ah! Babangu mbona umesoswa na yule mwanamke? Kwa hiyo baba hata usemi chochote, usikii.
Tukisema sisi wabaya, mke wako wewe unanyamaza kimya mke akisema. Jamani. Tunakaa roho juu nyumba yetu kwa sababu gani we mama? Nyumba yetu au familia yetu sio shirika la misaada. Umeolewa wewe na watoto wako kwa sababu gani? Inahusu.
Nimesema nyamaza.
Sura zima parama kwa roho mbaya. Yaani kichakula ndio kinawatoa roho. Kwa chakula gani? Mliokosa nuru na bahati kungurufugi nyie.
Baba, umesikia mke wako anatutukana?
Oh, sikia nayaona hapa.
Kungurufuji mwenyewe.
We wapi unakwenda? Nakuuliza wapi?
Nachukua mboga. Nini ya?
Mwana mtoka pabaya wewe. Hujui mboga na usiku? Nyasi mmetoka kisamu mchana yenyewe kimechia wapi?
Kile cha usiku.
Usikwa na haya wewe.
Nini bwana, hebu niache.
Kwenda huko, kwenda hapa.
Wewe mama wewe, sikiza wewe, hebu tuache uchoyo, hatutaki uchoyo. Umenielewa? Au unataka nije kumwaga tu wote tuko wote hapo, si ndio?
Thubutu.
Eh?
Thubutu.
Kwa hiyo unampa mboga au?
Simpi, nakwambia simpi. Sikiliza nikwambie. Inzi mchafu lakini ana ishara zake. Kama wewe kweli umechezwa, njoo nikucheze tena kingindo. Shetani usiokuwa na haya wewe.
Shetani wewe na familia yenu kwenu kule. Mtanga na mashetani mpaka makaburi ya kwenu.
Siwa. Siwa. Mwadawa.
Mzi mchafu, wote na mzi mchafu ndani.
Hivi mnataka nini?
Kwenda huko.
Hebu na wewe nyamaza. Hivi mnataka kitu gani nyie? Mbona mnapenda shari nyie watoto?
Sisi tena.
Hawa wanataka kuniua kama nilivyofanya kwa mama yao. Sasa nakwambia ni vipi? Mimi hamnipati ngo. Na wala hamnipi pesha kufa. Pesha kufa mtampa mzee Kikala, sio mimi binti Msumi.
Baba.
Mahayawani nyinyi.
Baba. Kwa hiyo mnavyofungiana ndani ndo maneno mnaambizana, sisi tumemuua baba baba. Baba sisi tumemuua kweli. Ndo mnavyoambizana ndani baba. Yaani baba sisi ndo tumemuua baba.
Na mwalimu wewe mama, wewe.
Unakwenda wapi wewe?
Ah. Eh. Ndugu yangu, kazi umeiona hiyo?
Ukisikia kazini kuna kazi ndo hiyo.
Sasa kaa tayari, ubaya ubwela, mafataki ndo hayo na makombola ndo hayo ndugu yangu.
Sasa unanionaje ndugu yako? Kwani nimepoa? Mimi toka siku ya kwanza Bi Msumini ameniambia nikiingia kwenye nyumba, bibi nigangamale. Nami nimegangamala kikweli kweli, siogopi dudu wala mende. Habari ndo hiyo.
Huyo bwana yuko wapi?
Hata sijui yuko wapi. Bwana ana gongo kubwa, utafikiri meza ya kamari. Jamani,
Vibaya hivyo ndugu yangu, ujue ni mumeo yule, sio binadamu na sio mtoto wa kike kuongea maneno kama hayo. Punguza mengine. Wapi? Mtu umetolewa mkosi bado tu.
Ungejua. Eh?
Umetolewa mikosi ushukuru bado tu. Unachamba kama tujaelewi, ujitizame, ujiangalie. Punguza mchele utuetui.
Punguza maneno bibi.
Wapi?
Ungejua sasa, kwa taarifa yako bwana simpendi. Eh? Yaani natamani yule alikuja kunipigia goti ndo angekuwa bwana. Ah.
Eh? Kazi unayo. Nyumba ndo hiyo na mawifi ndo hao na mwingine nimemkuta pale mlangoni, mimacho nyam nyam.
Huyo sotembea.
Ndiyo.
Ha, wataisoma namba. Mimi ndio Shida Masamba. Upo?
Haya, hao mazombi wako toka saizi mnawatizama kwa macho, kwa shingo, hawajaja kula ugali, inakuwaje?
Wewe nawe unataka kupasuka moyo bure. Hivi toka lini sharubaro akala ugali? Eh? Wewe subiri kitu cha mpunga usiku. Utaona hapo. Bila hata kuwapigia kelele.
Unanichosha. Yaani tisharubalo. Wako wapi masharubalo? Wana usharubalo gani? Sharubalo, sharubalo, sharubalo uharo.
Chonde kidole na macho, mi sio taipu yako, nitakuchapa viboko, ufunge mdomo wako, kawaulize wenzako waliovionja viboko, wamebaki hu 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 ao mbwa koko. Chonde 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 kiboko na macho, chonde kidole na macho, mie sio taipu yako.
Nini sasa umetuletea? Upuzi mtupu.
Hebu tusikilizane. Ndaki, huyu apewe mazoezi ya kutosha, la sivyo hakuna contract. Hii ni investment.
Mbona investment? Si Kiingereza hicho.
Nyie jamani.